Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana amepiga marufuku michango yote iliyokuwa ikichangishwa bila kufuata utaratibu katika shule ya msingi Chaduru iliyopo mjini Dodoma. Rugimbana amesitisha michango hiyo baada ya kupata taarifa kuwa shule hiyo yenye wanafunzi zaidi ya 600 inawachangisha wazazi michango ikiwa ni pamoja na mchango wa maji, afya na mitihani inayofikia shilingi 6,200 kwa kila mwanafunzi. Taarifa zaidi na Idi Maalim.
Ni ziara ya kushtukiza ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana katika shule ya msingi Chaduru ndani ya mji mkuu Dodoma. Baada ya kufika ofisi ya mwalimu mkuu wa shule hiyo, mambo yakawa hivi.
Wewe nani?
Irene Nene.
Mwalimu. Unafundisha nini?
Kiingereza, Kiswahili, darasa la nne.
Hata vikombe chini.
Vikombe vya
Vya
kunywea chai
Jamani.
vya shule.
Ziara ya mkuu huyu inafuatia malalamiko ya baadhi ya wazazi kuwa pamoja na serikali kupiga marufuku michango yote yenye kero takriban miaka 2 iliyopita, shule hii ya msingi Chaduru bado inaendelea kuchangisha. Mwalimu mkuu msaidizi Roda William amethibitisha.
Na utaratibu wa shule ukoje katika swala zima la huduma kama hizo za umeme, za maji, ukoje?
Kwa zinalipwa kwa kutokana na ile capitation inayokuja, lakini naona inakuwa ndogo.
Mbona shule zingine wanafanyaje? Hawachangishi kama nyinyi?
Sijajua kwa sababu mimi si mwalimu mkuu.
Mna michango aina ngapi hapa? Wa maji, mwingine?
Ni maji na kuna chanjo. Kwa hiyo wanatoa shilingi 1,000 kwa ajili ya chakula watakapochanjwa tarehe 30.
Nani amesema hilo?
Mimi ninachofahamu ni kwamba wamekaa wazazi wenyewe.
Mchango wa tatu ni?
Mchango wa tatu.
Huwa shilingi mia mbili mia mbili. Ni za nini?
Huwa ni mitihani wanafanya, madarasa ya mitihani.
Mna kibali cha kuchangisha hicho? Utaratibu mkishaamua lazima mpate kibali. Mkurugenzi anajua?
Sijafahamu.
DC anajua?
Sifahamu.
Mimi mbona sina taarifa?
Sifahamu mkuu.
Baada ya kupata maelezo hayo, mkuu wa mkoa Jordan Rugimbana akatoa agizo likihusu shule zote mkoani kwake.
Na serikali imeamua kabisa, na nyote ni mashahidi kwamba hii michango yote hii ya kero kero hii tunafanyaje? Tunaiondoa. Pale ambapo itakapoonekana kuna ulazima huo, tunafanyaje? Tunazungumza. Wenzetu katika shule fulani mmeona hapana, kuna jambo limejitokeza, mawazo yenu mnaona mshirikishe wazazi wachangie, ruksa. Lakini lazima lifuate nini? Utaratibu. Kwa naagiza michango yote mitatu ya mtihani mia mbili mia mbili, 5,000 ya maji na hiyo ya afya warudishiwe wazazi. Kama mnadhani iko sababu yote ya kuchanga, tukutane kwanza sisi wenye dhamana na jambo hili, nyinyi walimu, mkuu wenu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi, tukae tulizungumze. Likitushinda ndio sasa tutafanyaje? Tuwashirikishe wananchi. Lakini sasa kila mmoja aamue anavyotaka. Na maelekezo yanayotoka kwa shule yenu na yanatoka kwa mkoa mzima wa Dodoma. Ni marufuku kuchangisha wazazi bila kufuata nini? Utaratibu.
Kwa mujibu wa taarifa ya mwalimu mkuu, shule hiyo yenye wanafunzi 625 imekuwa ikichangisha shilingi 5,000 kwa kila mwanafunzi kwa ajili ya maji, 1,000 kwa ajili ya huduma za afya na shilingi 200 kwa mitihani. Uamuzi unaoenda kinyume na agizo la serikali la kuondoa michango yenye kero. Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.